Baada ya taarifa ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutoa taarifa ya maandamano leo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amejitokeza tena mbele ya waandishi wa habari kuelezea msimamo wao wa kufanya maandamano hayo ya amani ambayo wameeleza yatafanyika katika njia mbili, ambayo njia ya kwanza itaanzia Mbezi Mwisho na kuishia Umoja wa Mataifa katika ofisi zake, lakini vile vile njia ya pili itaanzia Buguruni Sheli na kuishia katika ofisi hizo hizo za Umoja wa Mataifa.
Sasa kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi, taarifa za maandamano zinatolewa kwa wakuu wa polisi wa wilaya za kipolisi, kwa maana ya ma OCD. Wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi. Juu ya swali iwapo polisi wamejibu, kwa sababu barua tumepeleka leo bado hawajatujibu. Pamoja na kuwa bado hawajatujibu, kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama niwasisitize wanachadema na Watanzania kwamba maandamano ya tarehe 24 yalipangwa na kamati kuu ya chama. Hakuna mamlaka yoyote au mtu yoyote mwenye kuweza kusitisha maandamano ambayo tumepanga kuyafanya tarehe 24 mwezi Januari. Nini UN? UN ni Umoja wa Mataifa. Pale ambapo kuna matatizo katika taifa, UN ikiwa ni familia ya mataifa, ni mahali pa kwanza kabisa pakuu kwa kukimbilia.
Vyama vya siasa 13 visivyo na uwakilishi bungeni navyo vimejitokeza na kupinga maandamano hayo, huku jumuiya ya wafanyabiashara wadogo wadogo nao wakipinga.
Tunapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa hatukubaliani na njia ambayo wenzetu hawa wameamua kuichukua, kwani haina maana yoyote kwa taifa na ni njia yenye kuanzisha malengo makususi dhidi ya umoja wa taifa, amani na utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Njia hii inakinzana na utamaduni wetu. Njia ya maandamano inakinzana na utamaduni wetu kwa sababu ina viashiria vya kuvunja amani. Ni haki, lakini si kila haki uitumie. Mbona haki nyingine tunaziacha, sio maandamano tu.
Kwamba tunahitaji utulivu kwenye masoko yetu, tunahitaji amani kwenye nchi yetu ili wateja wetu waweze kuja kwenye masoko tuweze kufanya biashara zetu. Tukumbuke kwamba maisha ya machinga yanategemea shughuli za kila siku. Atoke nyumbani aje sokoni atafute riziki. Kwa hiyo hatuhitaji maandamano kwenye maeneo yetu ya masoko.
Nitoe rai kwa wamachinga kwa sababu wamesema wao wanaanza katika mkoa wa Dar es Salaam, wakimaliza wanaenda katika mikoa mingine. Kwa hiyo ni waombe wamachinga wenzangu nchi nzima, mikoa yote Tanzania, tusiunge mkono maandamano.
Sasa kinachosubiriwa ni tarehe hiyo 24, maandamano yao ya amani yatafanyika au la? Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mivutano hiyo ya hoja kuhusu maandamano imeibua pia mitazamo mbalimbali ya wachambuzi kama walivyozungumza na Azam News.
Panapotokea na maandamano kumekuwa kukikosekana na utulivu kwa kiasi kikubwa. Matukio mengi ya unyang'anyi na uhalifu yamekuwa yakiwa ni sehemu ya hayo maandamano. Kwa hiyo kwa hilo kidogo linaweza kuwa na mashiko kuonesha kwamba wao hawakubaliani na hawaoni kama ni wakati mwafaka wa kutumika kwa hiyo njia ambayo imechaguliwa na chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo nafikiri kwa wao inawezekana kukawepo hoja tofauti na ule mkanganyiko mkubwa unaojitokeza katika hoja za vile vyama vilivyoungana. Upande wa chama kikuu cha upinzani ambao ni CHADEMA kuendelea kusisitiza kuendelea na hayo maandamano ya tarehe 24, Ni wazi kwamba ili kufikia malengo katika siasa, njia zote zimekuwa zikitumika mara nyingi, kama kushinikiza maandamano, kuandika barua na vitu kama hivyo. Lakini kama na wao ndo barua zote wanazosema wameandika leo, ni wazi watapata upinzani hasa kutoka kwa serikali, japokuwa wanachokishikilia na kuendelea kukitetea kinaweza kuwa na mashiko.
Kwa hiyo nitarajia pengine wangefanya wakufanya au kuhamasisha vyama vingine au kukaribisha vyama vingine, wameitisha maandamano. Pengine sitaki kuingia kwenye undani wa na mapungufu au mipango ya maandamano ilivyo, lakini nasema kwamba pengine kulikuwa na upungufu mkubwa wa kutoshirikisha vyama vingine. Lakini upande wa pili, vyama vya upinzani hivyo 14 ambavyo vinaonekana kwamba vinapingana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nadhani na vyenyewe vina tatizo la kutokuwa na dira, kwa sababu swala la kisiasa sio swala la CHADEMA. Yaani kupinga CHADEMA kuwa ndio umepinga, umetatua matatizo yako. Hapana. Mambo yanayozungumzwa kwa mfano kwamba uchaguzi haupaswi kusimamiwa na wakurugenzi wa halmashauri, majiji, manispaa pamoja na miji na wilaya. Hawa ni wa viongozi wa serikali, wana maslahi ndani ya serikali, wana maslahi ya mgogoro wa kimaslahi, na mahakama imeshazungumza swala hilo.
Si sehemu zile wanakofanyika biashara zitafungwa, maduka hayatauza, ofisi zitafunguliwa, viwanda havitafanya kazi. Watanzania walio wengi ambao wanatengeneza vipato vyao kutokana na hizo shughuli hawataweza kufanya kazi, watapata hasara. Wengine wenye marejesho wataweza kupeleka.